Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Top Roads. Amen. Bwana asifiwe. I want to praise the Lord and namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake na vile ambavyo ametubariki. So kabla hatujaanza swali, Bwana asifiwe. Ready for the question? Amen. Because this is top, and by the way, I have been asked to bring greetings. We have somebody who we adopted. She is in UK. Ameniandikia, anasema tuko wengi sana. Nimeonyesha Elder Ken here. And she is now my new PA. My new PA is in UK. Amen. Her name is Lillian. Amen. You will see some comments on the channel. But all in all, I want to thank the Lord. Here are the questions. You ready for the questions? And the children, I have some questions, actually four. So I want you to listen. By the time I'm finishing, you will have the answers. Okay. Wote tumeshasikia habari za Elijah wakati Elijah alipoenda na akasema, au Elia alipoenda akasema ya kwamba kutakuwa na nini? Hakutakuwa na nini? Na mvua, hakutakuwa na mvua. There will be no rain. Na ikafika wakati Mungu akamwambia Elia, enenda sasa ukajionyeshe kwa Ahab. Swali ni hili. Nawapatia maswali manne sababu hapa ni top. Wanapeananga moja, nyinyi mnakula nne. Bwana asifiwe sana. Swali ilikuwa baada ya muda gani huu wakati Mungu amemwambia Ahab, sasa it's okay, enda ujionyeshe kwa Ahab. Ahab ni mfalme. A, baada ya miaka 3. B, baada ya miaka 3 na nusu. C, baada ya miaka 4. Nani wanasema baada ya miaka 3? Aliambiwa after 3 years. After 3.5 years, mkono juu. Aha. After 4 years. Aha. So please listen to the sermon, you'll get the answer. So children, I want you to listen. The question is, after how long did God tell Elijah, Elijah was the prophet, to go and show himself to Ahab? Okay? So make sure you listen and then you write the answer. That will be the first question. Okay? Washiriki, the second question. Je, ni manabii wangapi waliojionyesha au waliopanda pale mlimani na wakaweza kumwita Baali na Elijah akawaua wote? Ni wangapi? A, 400. B, 450. C, 850. Wangapi wanasema 400? Moja, wawili. Wangapi wana, four, okay. Wangapi wanasema ni 450? Watano. Wangapi wanasema ni 850? 850. Haya, asanteni sana kwa wale mnaoshiriki. Wengine najua ni ngumu kidogo, si ati mnakataa kuinua mkono, lakini labda hujasikia miaka yote hii inayosemwa hapa. Elijah akamwambia, okay, so children, oh, so the second question was, you listen to the sermon and you tell me how many prophets were killed by Elijah, whether 400 or 450 or 850, okay? So listen and you'll get. Swali, Elijah akamtuma yule Gehazi aende akaangalie wingu kama limetokezea au kuna dalili yoyote ile. Alimwambia aende na akamtuma mara ngapi? Mara moja, mara nne, mara saba. How many wanasema he was told once? Ehe. He was told 4 times. He was told 7 times. 7 times, 7 times. So that will be also a question for you guys. So make sure that you listen to that, the sermon. Once you'll hear pastors reading about that man that was sent to go and listen to, go and see how many times of that crown, whether it was 1 time or 4 times or 7 times. Okay? Just a disclaimer to let you know our sermon today will be a little bit longer. Amen.
Sermon yetu leo itakuwa mrefu kidogo, lakini nitajaribu niweze kuiharakisha ili tuweze kushika pamoja. It's a story anyways, it's a story. So and I believe Brother Jao atanipeleka ahead kwa kila fungu. Tunaenda pamoja katika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 18. We are reading from Kings, the first Kings chapter 18. So if you can be kind enough, Brother Njao, to give me those verses, that will be very helpful. Anasema namna gani? No? From verse 1. From verse 1. Yes, we are reading the entire chapter. It's a long chapter, up to verse 44 or 46. Amen? Lakini tutakuwa sawa. Bwana asifiwe. The Bible says, after a long time. After what? Come on, people, now talk to me. After what, Brother Sami? After a long time. Now, I want you to understand that in our lives, there will always be after a long time. Iwe ni mambo yamekuwa mazuri, yawe ni mambo yamekuwa sawa, lazima kutafika wakati inasemekana baada ya muda mrefu. There will always be that. Kuna wakati, kuna watu tumekaa na wao hapa wamengojea kwa muda mrefu. Kuna watu wanasema ya kwamba makaratasi tunangoja, kwao ni muda mrefu. Ninaona wengine hapa wamekaa comfortable, wanauliza mnauliza nini? Mungu wao alikuja, makaratasi yao yalikuja, documents ziko sawa. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa tu wanangojea ile tu ya kufanya kazi, work permit, na wanasema iko hapa. Bwana ni mwema siku zote. Kuna kuwa katika maisha yetu wakati wa kugojea, na kuna ingine inakuwa ni muda mrefu sana mpaka unaumia. There are some times that you wait and it becomes so hard. Kuna yule mama ambaye wameoana na bwana wake, wamengoja kwa muda, wanangojea mtoto, kwao unakuwa ni muda mrefu sana. It's a long time of waiting. But I want to remind you one thing that the Bible says, weeping may endure for a night, but joy comes when everybody in the morning. So it doesn't matter how long you will wait, it will come to pass. Neno linasema after a long time, the word of the Lord came to Elijah in the third year. Ilikuwa ni miaka ngapi? So that is the first answer. Baada ya 3 years, not 3.5. I know the famine went through for 3.5 years. Lakini hii ni baada ya miaka 3, which doesn't collaborate, I mean, si kwa sababu famine imeisha, lakini baada ya miaka 3 Mungu amekuja kwa Elijah. Are you following, people? Akamwambia sasa, enenda ufanye nini? Go present yourself to Ahab. Sasa ondoka uende. Elijah alikuwa wapi? Kwani hamjajua hii story? Mimi nafikiri tunahubiri na nyinyi sasa mnaniangalia tu sasa. Come on, people. Elijah alikuwa wapi? He has been hiding. Alikuwa amejificha. Kuna wakati wa kujificha na kuna wakati wa kutokea. Bwana asifiwe sana. Usiishi kwa kujificha. Hata Mungu aliambia Ibrahimu ya kwamba toka nje, toka kwa hema, enda uangalie nyota za mbinguni. It comes a time when you have to get out of the tent and see what the Lord can do for you. Inafika wakati unajificha sana mpaka Mungu anamwambia Elder Ken, wakati wa kutokea ndio huu. Alijificha Ahab, alijificha Jezebel, lakini Mungu anamwambia wakati wa kwenda kwao ni lini? Ni sasa. Kuna wakati watu wengi wanaongea habari zako tu na unasikia, unaisikia tu, unasikia tu na unaiondokea, unaisikia tu, lakini inafika wakati unasema, Mungu anakwambia kutana na wao, waambie sasa mumeongea sana, sasa niambieni on my what? Bwana asifiwe sana. Yeah, inafika wakati inakuwa ya kwamba sasa ni wewe ambaye utaenda kwa Mungu. Anasema baada ya muda mrefu huyu Elijah amekuwa akijificha. Mungu ndiye aliambia Elijah ajifiche, ndiye alimwambia aende. Alikuwa wapi? Pale kwa kijito cha Kerithi, na tena wapi? Kwa yule mwanamke wa Zarephath wa Sidon. Mungu akamwambia Elijah, kama kuna wakati wa kutokea ni sasa. Elijah akaondoka. Fungu la pili anaendelea. By the way, anasema ya kwamba go show yourself to Ahab because I will send rain on the surface of the earth. Bwana asifiwe. Mungu anasema mibaraka inakuja, lakini kwanza kutana na Ahab.
Kutana na Ahab. Na Elijah hakuuliza swali. Akaenda akakutana na Ahab. He went and he presented himself. And the famine was severe in Samaria. Niliposoma hili fungu nilijiuliza ni kwa nini kuna mambo mawili ya kwamba jambo la kwanza, Elijah amesikia Mungu vile amesema na ameenda kwa Ahab. Why did he listen and went in this text going to Ahab? And then it also adds that the famine was severe. Inasema ya kwamba hata mambo yakiwa mazito kiasi gani, ni lazima tusikie sauti ya Mungu. It doesn't matter whatever you hear, Brother Martin. Mungu akikwambia enenda, hata kama uko na njaa, nenda. Hata kama kimeumana, nenda. Hata kama hauna means, nenda. Bwana asifiwe sana. Akasema Elijah went, but the famine was severe. It's okay. Hata kama itakuwa namna gani. We sing this chorus, when he calls me, I will answer, for I will be working, I'll be somewhere working. Come on everybody. Napenda hii kanisa ya pande hii ya hii ni kumefanya kazi mzuri. Wazee wako Bwana asifiwe sana. Hii ya chairman hizi sijui mlifanya chairman nini? I have no idea what you people did to my chairman. Hii kanisa ilikuwa sawa. Bwana asifiwe kanisa la Muriuki. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sikia, anasema ya kwamba Ahab called Obadiah, who was in charge of the palace. Obadiah was a man who feared God greatly. Endelea. He feared God greatly and took 100 prophets and hid them. 50 men in one cave and 50 men to the other. And he provided them with food and water when Jezebel slaughtered the Lord's prophets. Endelea. Kwa hivyo hapa kuna mtu analetwa watatu anaitwa Obadia. Obadia alikuwa ni administrator, na huyu Ahab anaendelea kutesa watu, maisha yanaendelea kuwa mazito, lakini kumbe hata yakiwa mazito kuna watumishi wa Mungu ambao Obadia aliwaficha katika pango. 100 of them. But he hid them. Unajua pia ninajiuliza hata kama Obadia ulifanya kazi mzuri sana, kwa nini wanaficha? Si watoke tu. Lakini kama wakati wako wa kufa hujafika, izoke kujificha tu. Kwa sababu hata Mungu aliambia Elijah ajifiche. And Ahab said to Obadiah, go throughout the land to every spring of water and to every spring, I mean spring of water and to every well, right? Perhaps we'll find grass so we can keep the horses and the mules alive and not have to destroy any cattle. Let me ask you a question. Nani anaongea hapa? Sister Ruth. By the way, that was good singing, right? Amen. The praise and worship. Keep it up. I hope itaweza kuwa hivyo kila Sabato. So, who is speaking here? Brother Jeremy, who is speaking? Come on. Verse 5, kumbe imeruka, imetoka. Hapo hiyo ilikuwa mbele. It is Ahab. Ahab is speaking to Elijah, I mean to Obadiah. And what is Ahab saying? Come on people, I want you to check on that. Do what? Enda tafuta nyasi, enda kila kisima, enda mahali kuna maji, angalia maana mahali kuna maji hakukosi nyasi, Janet, hakukosi maji. So what you do, you go and we get some grass. Maybe we will do what? Come on people, maybe we will do what, Mama Ruth? We will save. Kuna uwezekano tutaokoa. Nani? Nani? Horses? Mules ni kama punda miungu. Haya, na nini ingine? Right? Mnaelewa? Who is speaking here? Sam, who is speaking? Who is Ahab? The president, right? The king. What is he concerned about? Come on, people, read this text well. Jane, what is he concerned about? Farasi, punda, ng'ombe. President, a whole president. He doesn't care about the people. He doesn't care. He doesn't seem to care that you are dying. All he is caring is about animals. Za nani? Zake. Kwa hivyo ukiona pia mapresidenti wengine wananyakua, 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 ilianzanga kitambo. Bwana asifiwe. There's a man is ready to save his own. He is so selfish. He is very selfish. Hakuna kitu kingine anafikiria, ni yake tu, ni tumbo yake mwenyewe.
He is speaking to Obadiah and off verse 6 to Elijah. As then they went, and Obadiah is in the process. Obadiah and the king, they are in the process of searching, and they have divided the land between them in order for them to cover, and went one way by himself, and Obadiah went the other way by himself. Continue. Wakati wanatafuta, when they are in search of grass to save their horses, to save their donkeys, to save their cattle, wakati wa katika harakati za kuokoa wanyama wao, wakakutana na mtumishi wa Mungu. Come on somebody. Wamekutana na mtumishi wa Mungu. Neno linasema while Obadiah was walking along the road, while he is walking along the road just searching for grass and what to feed his animals with, suddenly he meets Elijah. Unajua, na huyu mtu hajasikika, walitangaza, walisikia katika matangazo ya redio na TV, akawa the most wanted man mpaka waka give up kiasi, eh? Hawajui huyu aliendanga wapi. Boom, wamekutana. Ulikuwa harakati za kutafuta nyasi ukapata kile kitu uko unatafuta. Umekutana na ile mtu alifanya ukose nyasi. Ila mtu amekosa shida, umekutana naye. Na Mungu ni mwema ya kwamba hakumfanya Elijah akutane na Ahab. Alikutana na Obadiah kwanza, watu wa imani moja. Bwana asifiwe. Ili wawe na some talk, ili asikie kinachoendelea. Na alipomuona Obadiah falls his face down. He worshipped this man. Na akamuuliza swali, is it you? Come on people, I wish you were following. Is it you, my Lord Elijah? Is it you? I want you to mark that question. Let's continue. Let's continue, Brother Jao. Come on, Jao. Verse 8 says, it is I. Now, hatutaongea sana. Enda uambie your master. God tell your Lord Elijah. Is he? Come on, people. Enda uambie Ahab, niko area. Niko area. Nilisikia hiyo matangazo yote mlikuwa mnatuma kwa mtandao. Nilisikia mnashangaa niko wapi. Enda sasa, wachana na nyasi, wachana na nyasi. Mambo ya nyasi imefika wapi? Bwana asifiwe sana. You know, these are two kings. These are two kingdoms meeting. The kingdom of Ahab and the kingdom of God. The kingdom of Ahab is in search of grass, and the kingdom of God is in search of grace. Oh, hallelujah. Though King Ahab is searching for grass, God is providing grace. And you know, he tells him, go tell him, Elijah is here. Obadiah akamuuliza, are you serious? What have I done? What wrong thing? What nimekosea wapi baba? What sin have I committed that you are handling me over? You are handling your servant to Ahab to put me to death. Kumbe hata hii mtu hata kama alikuwa ni mcha Mungu ni muoga tu. I thought he was okay. Ameambiwa enda uambie mfalme Elijah ako Tacoma, anaelekea Puyallup, mwambie niko hapa. Obadia akamuuliza, kwanza kabla sijaenda kusema hiyo, ni dhambi gani mimi mtumishi wako nimefanya mpaka unanipeana? Umeshaona watu wanapeananga, ni haramu anikire, ni haramu neanire, umepeanwa. There are people who are, hatutumiange kupeanwa, unasemanga kurushwa under the what? Obadiah is a man of God, but he is afraid to die. Can you imagine? He is afraid to die. That is why he is searching for grass in order for their mules and donkeys and horses not to die. He doesn't want to die. Elijah says, go tell him. And he continues, as the Lord your God lives, there is no nation, there is no kingdom where my Lord Ahab has not sent someone to search for you. When they said he is not here, he made them swear. He made that kingdom or nation to swear. They have not come across you. They don't know. Hiyo ndio unanitu. Do you know who Ahab is? Elijah is speaking from the higher authority, and Obadiah is speaking from a lower authority.
And yes, he is still afraid. How many times have we been afraid to present our higher God to these lower authorities? Tunaogopa kabisa mpaka tunaona wao ndio wakubwa. How many times have we been afraid even to go and tell our problems, our many problems, our big problems, how big our God is? Ni mara ngapi tunaona shida zetu ni kubwa, shida zetu ni kubwa kuliko Mungu wetu. Mungu tunasema ni mkubwa, lakini kila wakati tunaenda kuambia Mungu vile kwangu kuna shida, Mungu unajua vile mimi nateseka, unajua Mungu hapa Amerika vile nimeumia. Na Mungu anashangaa, kwa nini unaniambia mambo ya shida zako? Enda uambie shida zako ya kwamba there is a God in heaven. You need to change the narrative. You need to change this business of all the time you are angry, you are sad, you are losing. No, you need to start telling your problems how big your God is. Because he is big, isn't he? Isn't he big? He is big enough to scare everybody. Kama ni duniani ungesema to scare the hell of, but wacha tutumie. Lakini anasema ya kwamba he is scaring, yeah, the hell out of everybody. You know, you have to go and tell the world that yule Mungu mimi namtumikia haogopi. Ndio ni wakati wa kiangazi. Ndio watu wameuawa. I know wamesoea, but God tell him I'm here. I am here. Tell your Lord I'm here. Usirudi nyuma jao, tuendelee mbele. God tell him I'm here. And do you know what happened? Obadiah amepeana reasons za kutokwenda. Na reason ya kutokwenda ni kwamba mimi ninajua nikitoka hapa, tukiachana tu hivyo, Roho wa Mungu atachukua wewe. Wewe uko na Roho wa Mungu atachukuanga. So Obadiah, then you don't have the Spirit of God. I thought you have the Spirit of God, Obadiah. Si hata wewe ukiambia tu Ahabu hivyo na wewe uchukuliwe na huyo roho. Let the Holy Spirit do the same thing to you. Now, Obadiah has already figured out. He knows that this God who is sending you to me and you're telling me to go and tell the king, he's going to send his spirit and he will take care of you. He will carry you away. Now, if he does that, what will happen? He's going to kill me. Ahab will kill me. But I, your servant, have feared the Lord from my youth. Now, I want you to see this Obadiah. Maybe you are there. Maybe you are the Obadiah of today. Yet, you have been doing good. Yes, you have been hiding prophets. Yes, you have been sparing them. But now it is your time to show how courageous you are. But instead of showing your courage, what you are telling this man of God is, I'm going to die. Nitakufa. Ni kweli nimefanya kazi. And you know what he's going to do? In verse 13, he's going to give testimony. Ni testimony, anatoa ushuhuda. He is saying that I was, wasn't it reported to you, my Lord, that while you are away and this man is slaughtering people, I was busy hiding them and feeding them. Hiyo peke yake si ushukuru. Do you know there are some of us who have been left with the memories? Some of us have been left with the testimonies. Wengine wetu tumeachwa na ushuhuda. Nilipokuwa msichana nilimtumikia Mungu. Nilipokuwa kijana nilitumikia Mungu. Tulikuwa tunaimba, wacha nikwambie, sisi kwetu kule nimetoka ni Nyanchwa. Ayana manyete Nyanchwa kamiti. Kwetu tulikuwa tunatembea mguu kwa Nyanchwa. Tulikuwa tunaenda huko Nyanchwa kuimba nyimbo. Tulikuwa tunatembea usiku tunafanya kesha huko kwetu King'ero. Tulikuwa tunakutana watu ya King'ero na watu wa Kanyariri na watu wa Kahuho, hata watu wote tunafanya usiku kesha. Watu wote wa Nakuru, we were coming together. We were singing the songs. Tulijua Yesu atarudi. Siku hizi what happened? Hata mimi sielewi ni nini kilifanyika. All you are left with is testimonies, which is not helping you today. God is saying now, go tell them Elijah is here. Wacha kushinda ukisema nilifichanga watu ni saa hii. Wacha kutuambia ni kweli ulificha, ulifanya vizuri. Ni kweli uliwapatia chakula, ni sawa. Ni kweli ulileta chakula kanisani, lakini leta ingine leo saa hii. Don't live in the past, Brother OCS. Don't just live in the past. You cannot change the past, but you can change the future. Usiishi na hasira ya jana. Ati sisi tulikosananga, ati sisi watu wetu tulifanyangana, ati sisi hapana. It is now. I know you did that, but I am sending you now. Go tell him, Elijah, not he was here. It is now. Praise the name of the Lord.
Let us stop this business of holding on to the past and forgetting where we're going. It is okay you fought well yesterday, but you still have another battle for tomorrow. And what will help you tomorrow is what you are doing with your today and with your now. Now say, go again. He's keeping on reminding this man, go tell your Lord. Elijah is here. Huyu anang'ang'ana na ushuhuda, na Elijah anabaki anamwambia sitaki hiyo karugano, sitaki hiyo hadithi. Go tell him Elijah is here. And if I go, now Obadiah anasema, if I go and I tell him I am here, you are here, he will kill me. You see those two people? By the way, they are of the same church. They are of the same church because Obadiah, the Bible started by saying, if you follow the story, he feared the Lord. He's a God-fearing man. So, and he did well. He is hiding. But when it comes down to kuona kifo hapa, hapo ndio inakuanga tofauti. Wakati kifo imekuja hapa, hapo ndio unaona watu mbili tofauti. Acha niwaache, sioni kama mnaelewa kile ninasema. Umesha enjoy joke, unashangaa wengine hawaenjoy. You know, it's like I'm enjoying this joke alone, na mnaniangalia tu. But are you getting what I'm saying, you people? What I am saying is these people are of the same faith. They are of the same church. But when it comes now to confrontation, to meeting Ahab who has misguided the people, there is one who is backing off. Yet he fears the Lord. How many times have you been afraid even to confront mtu mshiriki ambaye anafanya makosa? You are so afraid to confront them. Hata unasema wewe huyo hagusiki. Huyo unamuogopa, yet you are the man. It is now that we need to meet this Ahab. And then Elijah continues and he says, as the Lord of hosts. Come on, read, preach with me, people. As the Lord of hosts lives before who? Yeah, amen. You know, you have to understand unasimamanga mbele ya nani. Utakapojua unasimamanga mbele ya nani, hautatishika. Kama ninatetea Mungu, hakuna shida tukikosana. Hata tungekosana jana, it's okay. Nitakudelete, ungedelete kitambo. But I want you to understand God, the Lord of hosts, whom I stand before him today. You see, are you getting? Obadiah is speaking of when? Yesterday. And Elijah is speaking of when? Today and now I will present myself to Ahab. Hata si kesho. Ninakufuata. Tangulia, siwe ni administrator, siwe ni PA. Tangulia. And Obadiah went to meet Ahab and reported to him. Then Ahab went to meet Elijah. Obadiah amesikia huyu kwa sababu, you do you know why he agreed? Aliona huyu Elijah haendi chini. Haendi chini. So I have to comply. So he goes, tells Elijah, Ahab, and Ahab comes to meet Elijah. When Ahab saw Elijah, what is the question? Come on, Alice, read everybody. What is the question? Is that you? Who? Na ingine inatumianga jina gani? Troubler. What was the question from Obadiah? Let me see how many are remembering. Is that you? Who? My Lord. Same person, two approaches. Is that you, my Lord? Is it you? Trouble of Israel. Yani mtu wa kucause trouble. Ahab looks at Elijah and he sees trouble. Obadiah looks at Elijah and he sees his Lord. Ahab anaangalia Elijah, anaona mtu wa kuleta shida. Na Obadiah anaangalia Elijah, anaona mtu wa bwana wake, mtu wa amani. Hiyo ndio inakuanga na wahubiri wengi tu. Kama umeshahubiri sermon na ikatokea vile hukutaka ikaumiza watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Bwana asifiwe sana. Wewe umehubiri tu. Na mtu anasikia tu, I was just chilling. Then boom. Hata unauliza lazima hiyo ingetoka kweli? Lazima ingetoka Bwana Shege. Lazima ingetoka. Unaona hata kwa sermon it depends who you are. If you are Obadiah, you say, is that Lord? What do you want me to do with that sermon? If you are Ahab, mbona unaniletea shida? Kila wakati unanikata. Are you getting what I'm saying? It depends with who you are. Because yes, ask me and I'll tell you, you preach the same thing. Somebody comes to the door and tells you, Pastor, thank you. Umenibariki sana, umenibariki sana. And someone goes out there, ulisikia?
Ulisikia ni mpaka lini tutakatakata kwa hii kanisa? It depends whether you are Ahab or you are Obadiah. It is up to you to choose whom you are, because the sermon is there for you to hear. And so he replied to Ahab, akamwambia, I have not destroyed Israel. I have not troubled Israel, but you and your father's house have. Wewe wacha kuniambia ati mimi ndio shida. Umeshaona mtu ako na shida anakuambia ndio uko na shida. Umeshaona mlevi akiambiwa na watu hey, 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 kwa mkutano anapiga naye anaanza kuambia shh. Yeye ndiye mlevi. Unamwambia wewe itawachoroge. Naye anasema hey, shh. Yeah, anafikiri nyinyi ndio mnapiga kelele. He thinks you are the people who are making noise, when in actual fact he is the troubler of Israel. So Elijah has chosen to tell Ahab as it is. Ahab, you, not only you and your father, you have brought a foreign god here called Baal. Huyu Baali. Alafu unaniita mimi msumbufu. Okay. You call me a troubler? No, I'm not a troubler. In fact, you are the troubler of Israel, and I am the troubleshooter. If it comes to trouble, I am shooting the trouble so that they understand who they have. I haven't destroyed. Tuendelee Jao. I have not destroyed, but I want you to understand one thing, that I'm here to make things right. I have not come to destroy Israel. If I have anyone I have to destroy, is you and your father's house for what you have done. 16. Is it 16 or 19? Jao, you na delay kidogo hapo. Okay. Verse 19 says what? Let's go to our Bible. Now do what? Now summon. I like the way this Elijah thing is going on. He started with Obadiah. He does not have time to waste. Sijui kama mnafuata. Unajua sitaki tu mnisikize. Wacha roho akuongeleze. Let the Spirit speak to you, because number one, Elijah has come here for a serious mission. He is restoring what has been lost. Anakuja kurudisha yale ambayo yalipotea. Number one, he meets with Obadiah. Alikutana mshiriki mwenzake. Watu wanashare imani na yeye. Obadiah is very busy telling him about his past. Anatoa ushuhuda, anachukua muda. Elijah does not have that time. Wewe wacha hiyo story zako. Enda kwa Ahab, mwambie Elijah is here. Na anaendelea. No, no, no. Go. Hata niua is okay, ukiuawa is okay, lakini make sure umeenda. Elijah does not have time to waste kushinda akiongea mambo ya Mungu. I want actions today. And then amekutana na Ahab. Na Ahab story mingi amwambia, ah, wewe is okay. Unaniita trouble of Israel, it's okay. You know what I want you to do? Ita watu yote. Njia ile utatumia, sema rais. You know one thing I'm liking of Elijah, he is commanding everybody, including the king. Because he knows who he serves. He says, I stand before the Lord of hosts. Akasema ya kwamba, summon everybody to come, tukutane. Summon all Israel to meet me at Mount Carmel, along with the 450 prophets of Baal and the 400 prophets of Asherah, who was considered to be the female of Baal. Hawa wanaume wanakula kwa meza ya mfalme. Can you imagine? Broad based. No, I know what you are thinking. That's not what I'm saying. But I'm saying hii ilikuwa ni they are eating from the who chose them? Who is like for 850 eating from wanakula mshahara kila kitu ili watabiri. And Elijah knows that. Elijah, the prophet of God, is not eating at the king's table. In fact, anaishi kwa cave. Kwa analetewa mikate na makunguru na nyama ambazo hajui kama zimetoka wapi, lakini akakula tu, he has to survive. Na wanaume hapa, false prophets are eating at the king's table. Bring them over. Summon them. Tukutane. Watu wakikuja, hao manabii wasibaki. And so he goes, and that happens. And then he continues in verse 20. What does he say? So Ahab went, sent the word throughout all Israel and assembled the prophets on Mount Carmel. Bwana asifiwe sana. Akasema ita watu wote, na watu wote wakaitwa. Walienda wapi? Watu wote wamekuja mlimani. The Mount of Carmel, by the way, hapa kwa juu ilikuwa inakaa kama ni meza. So it could accommodate a lot of people. Everybody wamesikia Elijah has appeared. Elijah ameonekana. Go and tell them to come over. And he summons everybody, and they have come in Mount Carmel. Elijah approached all the people.
And saying, how long? When Elijah comes, you know one thing with Elijah, he does not have time to waste. You read about the story of Elijah, he comes short, anaipeana mara moja tu. Comes to Ahab, says, umetrouble Israel, mvua haitanyesha, na akaenda. That's what he does. He has no time to waste. I wish I can be like him. I wish you are like him. Don't waste time with the devil. Kila wakati tunasumbuana, sumbuana, kila wakati wasting time ambao ni ya maana. Ameita watu wote. Walipofika wote akasema, attention. How long will you hesitate between two opinions? Mutasita sita hata lini? Leo kwa kesho kwa hauna msimamo. Bwana asema kwa watu wote abuduo kwa roho na kweli, hawatakuwa vuguvugu, bali watakuwa wanyofu. Anauliza mutasita sita mpaka lini? Unaona wale manabii by the way wako hapa. Hana wakati ya ameangalia tu akaona hawa watu wote wanafaa kufa. Kwa hiyo kuna haja ya kuambia ujumbe ni achana hao. Hawa watu wengine nyinyi mtasita sita mpaka lini? How long will you waver between two opinions? When are you going to know who is God? Ni mpaka lini mutasita sita? Kama Mungu ni Mungu, mtumikieni. Kama Baali ni Mungu, mtumikieni. Wacheni kuwa na grey. Muache kukaa hapa katikati, sio black, sio white. Amua. Kama ni Mungu unatumikia, tumikia Mungu. Kama ni Baali unatumikia, tumikia. Hapana changanya. Kama unaamua kukaa kanisani, kaa. Kama unaamua kutoka kanisani, toka. Unajua watu wakiambia hivyo wanasema, hey, kuna siku moja kitabu cha Yohana 6 watu walisikia mahubiri ya Yesu ni mazito sana, wakaona wameenda. Na Yesu akaangalia akasema, hii imefanya nini? Hii imeenda, hii imeenda, wameenda. Alafu akabaki na wachache. Wale walienda ni wengi, 60. Waliendaga, walikuwa 72, wengi wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi. Wameenda wote, akabaki na 12. Akawauliza, na nyinyi mnataka kwenda ili muende sahi? Nijue tuna. Petro akauliza Yesu, unatuambia twende wapi? Ni nani mwingine yako na uzima? Bwana asifiwe sana. You have to come to that point. I am not with you because of my friends. I am with you because in you there is life. Siko na wewe kwa sababu ya marafiki. Marafiki yangu wanaweza enda, is okay, lakini hawakuniita. Nitasimama na wewe Yesu kwa sababu kwako kuna uzima wa milele. Na kwa hivyo huyu Elijah anauliza hapa kwa mlima, juu ya mlima, ni nani mtakaye mtumikia? Kama ni Mungu mumutumikie, kama ni Baali mumutumikie. Lakini hii mambo ya mawili mawili, changanya changanya, Mungu hapendi nini? Changanya. Na watu wote waliposikia hivyo wakasema nini? Hakuna mtu alisema chochote. Wamenyamaza. This is serious than they thought. Then Elijah saying to the people, I am the only remaining prophet of the Lord. Lakini hapo hakukumbuka kuna wengine wale 100. Come, the only remaining. And I think what he is saying ni kwamba ni wengine wote wamejificha. Hujui wako pande gani. Hapa mimi nimebaki nipigana hii. Now one thing you need to understand about Elijah, he doesn't care whether people are on his side or not. As long as I'm on the side of the Lord, I will stand. I will stand. Ukianza kanisa na kupigia watu magoti, utaishi unapigia watu magoti. Na ukianza kanisa kama ni Roho alikuongoza, Mungu ataleta watu yake. Said who? Nani alisema hiyo maneno? Ni Sami, si ndio? You remember sometime 2017? Yeah, in his sermon. He said you start a church with begging people. Unawanunulia kuku. I know of my pastor one time, a friend of mine, he started this kanisa hapa tu America. What he did was alitoka ile kanisa na akaenda akaanza na kakundi. Alikuwa anawanunulia. Saya kanisa. So he was talking to me. Ulisikia wapi kanisa utapatia watu chakula ili wakae? You don't have to feed people chakula ya mwili. Watu wajipatie chakula ya kimwili, uwafeed ya kiroho ili wakae. Neno la Mungu linasema ya kwamba Elijah makes it categorically clear. Serve whoever you choose. Then Elijah said to the people, I am the only one remaining prophet of Lord. But Baal's prophets are how many now? Where are the 400? Because they were 850. Prophets are how many now? Where are the 400? Because they were 850. 400 hawakukuja. So 450 ndio walijipatia moyo wakaja wale wa Baali. Okay?
Let two bulls be given to us. They are to choose one bull for themselves, cut it in pieces and place it on the wood, but not light on the fire. I will prepare the other one, it on the wood, but not light the fire. Amen. Mnaona tuachie hapo tumalize next week ama tuendelee tumalize hii kitu? Tumalize hii kitu, eh? Haya, 25. Sikia. Amesema nyinyi watu two bulls. One ni ya hawa 450, hiyo ingine ni yangu peke yangu. This man had guts. Elijah has guts. On top of a mountain. Everybody watching, including the king. Jezebel is not here, by the way. The queen is left home. Then you call. Ikichinjwa yenu, iteni Mungu wenu. Call him. Na mimi ikifika wakati wangu nitaita. I'll call my God. Na yule Mungu atakaye jibu, basi huyo ndiye nani? Come on people, don't get tired. Huyo ndiye atakuwa ni nani? Mungu. That will be the God. If whoever provides the fire, he is God. And all the people now answered. Wakasema namna gani? Come on people, what did the people say? That sounds good. You know why they talked here? Because the other one they never talked. Because they were poked in their own hearts. Muta, no, waver. How long will you waver? Muta sita sita. It was very direct to them. Alikuwa anawauliza ikawachoma, hawakuongea. They never said a thing. Lakini wakati wamesikia ni match katikati ya Elijah na manabii, hapo wakaongea. Umeshaona wakati ingine ujumbe inaletwa kwako inakuwa ni kali, na ukisikia ni ya wengine uhondo unaupenda sana. Do you know ni wakati gani mshene iko na sama? Can I tell you? Wakati sio yako. Mshene weza mali hatari waku. No we wako ndena, sitaki kusikia hiyo maneno. Wakati ni wewe yako, mshene ni yako, uhondo ubea ni yako, hutaki. Lakini ikiwa ni ya mwingine hata unataka kusikia ati ulisikia kakitu hata kakidaritiwa unafuatilia ni nini hiyo? Kali nipita aje aka. Aka kamenipita aje. Uhondo ni tamu wakati sio yako. Wakati unaongea mambo ya watoto ya wengine vile wamekuwa watukutu, iko tamu, lakini wacha iwe ni watoto wako. Wakati unaongea msichana wa fulani ni amepata mimba, ni mjamzito, iko tamu, lakini wacha wako apate mimba, unamficha kwa nyumba. Mambo ikifika yako iangalie, hutaki, lakini ya wengine hapo mdomo juu. Na ndio unaona tunaambiwa usihukumu wengine. Hata ukichimba shimo, angalia usichimbe iko chini sana, otherwise unaweza fanya nini? Na hata tunaambiwa hata kama utaongea mambo ya watoto, kama uko na watoto tafadhali. Na kama nyumba yako umejenga na vioo, tafadhali wacha kuchokoza majirani. Ati unachukua mawe upige nyumba za wenyewe, ati iko na glass na yako ni ya glass. Mnanielewa kweli au mnaniangalia tu? Mnanielewa? Sasa hawa watu walipoulizwa, nyinyi mtasita sita mpaka lini mnatumikia Baali? Leo amueni, hawakusema kitu. They never said anything. Lakini waliposikia Elijah akisema mtaleta Mungu, ita yeye, moto ije, tutaona. Akileta yenu ni Mungu, nami nitaitana. Nikileta, wakasema yeah, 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 that sounds better. Wakati mambo ni ya wengine, wakati wengine wanaumia, wakati wengine wanaumia, mdomo uko nayo ya kuongea mambo yao, lakini yako ikiharibika hauongei. Ulisikia fulani alivutwa kazi. Wewe ukivutwa unamniombea sana. Hata usemangi unasema niko na silent prayer. Yako ni silent, ya wengine unatangaza. Wakati mwingine anaumia, you have the energy to speak. When it comes to you, you don't have the energy. Mungu atusaidie. The same energy unatumia ya kwako kuficha, tufiche ya mwingine vile vile, because that's what God wants us to do. Then Elijah said to the prophets Baal, since you are so numerous, since mko wengi, choose yourselves one bull. Chagueni ile mnataka. Msifikiri ya ile nitachagua nilikuwa imemeza moto. Sasa chagueni. I want you to choose for yourselves one bull. Choose and prepare it first. Then call on the name of your God. But do not. Kuna kuasha. Kata, chagueni, kata kateni na muite. So they took the bull ile walitaka and they prepared it and they called on the name of Baal. We are almost done. We are almost done. From morning till noon. What were they saying? Baal, answers.
Unajua sisi ni akina nani? Tumekutumikia ewe Baali. Sasa kama kuna wakati wa kuonyesha sisi ni watumishi wako, ni sasa, tusikie. Biblia inasema but Baali hakufanya nini? Hakuanza. There was no sound. No one answered. Because they don't answer. Miungu haijibu. Then they did their lame dance around the altar they had made. Continue. But nothing happened, whether you are dancing or not. So they took, no, at noon, Elijah, wameongea kutoka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, 3 hours. After noon, kama saa hizi, Elijah spoke. Akasema, shout loudly. Shout louder. For he is a God. Si ni Mungu? Si mnasemanga ni Mungu? Mutikimwitei. Si muongeze volume. Ongeza volume, ni Mungu. Maybe anafikiria, maybe ameenda kasafari kidogo, maybe ana wageni, labda ako barabarani na kuna kelele, ongeeni kwa sauti, yawezekana amelala, itaneni sana ataamuka. Iteni. Inaitwa sarcasm. Elijah alijua nyinyi mnafanya kazi ya bure. Na unajua watu ni wajinga. Wamesikia huyu Mungu wa Elijah vile amefanya. Alisema hakutakuwa na mvua. Hiyo peke yake si inakuonyesha hutashindana na huyu mtu. Hata kuna wimbo inaimbangwa, huwezi kushindana na wanadamu wenye kinywa. Oh, yo. Unajua hiyo? Huwezi, kuna watu huwezi ukashindana nao. Wale wanadamu wako na kinywa. Papa papa, na wewe huna papa papa, hata kushinda. Na usiwapeleke kotini, utabaki huko. Sasa hao watu wangejua Mungu wa Elijah ni wa namna gani, wangeachilia. Hawakuachilia. Na kwa hivyo wakang'ang'ana. Na they shouted loudly. By the way, Elijah atachukua usukani saa ngapi? So they shouted loudly. They even cut themselves. They soiled the place with their own blood. And still there was no sound. Blood was gushing out of them. Endelea, Njau. Blood was gushing out of them all afternoon. They kept on raving until the offering of the evening sacrifice. That is 3 p.m. Saa 9. But there was no sound and no one answered. And come on people, and no one paid attention because miungu haijibu, mtajipanga. Ilipofika saa 9, Elijah akaambia watu wote, sasa you guys, you have been wasting our time for the last 6 hours. We have been doing nothing but listening to you, and even your God is not listening to you. Tumekaa hapa, mmepoteza muda yetu, tumewasikiliza na tunaona nyinyi ni gute. Nyinyi hakuna kitu mnatusaidia ya 6 hours. Akaita watu wote, come near me. So all the people approached him, and then akachukua, he prepared the altar and which had been torn down. That's very important for you to know. The altar is not new. No, it was there. People tore it down. Yani hii madhabahu si mpya, ilikuanga watu wakaileta chini. Kanisa ilikuwa sawa, watu wakaharibu. Mambo yalikuwa sawa, watu wengine wakaharibu. Mpango ulikuwa, watu wengine wakaharibu mpango. Mambo inaonekana vile inastahili kwenda, lakini watu wengine wakaharibu. Lazima tuwe na Elijah ambaye wata restore order. There must be Elijahs in this church, in this world today, who will say, the altar has been broken down, but I am making it and I'm going to repair it. Praise the name of the Lord. And Elijah takes 12 stones according to the tribes of Israel. He arranges them. He makes an altar. Then what does he do? He takes that animal and he cuts that animal. Amewekelea juu. Then akafanya nini? Akawaambia chukua. Jau umebaki nyuma. Akawaambia chukua, take water. 4 gallons za maji. Nataka mulete mitungi minne. 4. Jaza maji. Na kabla mfanye hivyo, dig trenches around this altar. Dig trenches. Kata mitaro hapa around. And then mwaga maji. Mwaga maji. How many times? How many were they? Gallons. How many gallons? Enda verse 33 itasema amount times. Ni mara ngapi watamwaga maji? Who knows? Mara tatu. They're going to pour water and saturate water. 3. By the way, why 4 gallons?
I think Elijah alifanya hesabu haraka haraka, sema 12 tribes. Muna ngaroni nne mwaga mara tatu. Ziwe ngapi? 12. Kila kabila iwe imesimamiwa na galoni moja. You know what happened there? They poured water. They poured water and saturated the whole place with water. Maji yamejaa mpaka yanatiririka. And Elijah calls on the name of the Lord. And he says, God, unanisikianga. Bwana asifiwe sana. This is what he said. Verse, then Elijah, no, that is verse 37. He says, answer me, Lord, answer me. So these people will know that you, Lord, are God, and that you are turning their hearts back again. You are making Israel great again. Praise the name of the Lord. Mungu, hebu leta moto, kwa sababu moto rohoni mwao umepoa. They are lukewarm. Send your fire. Let them know that you are the Lord. May the Lord send fire in your heart that you may know the Lord. May the Lord send fire in each and everyone's life so that you may wake tena. Bwana asifiwe sana. May the Lord come for your rescue. May the Lord send that fire, the fire of Elijah, that is going to make a difference. The name of the Lord be praised. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba leta moto. Then the verse 38 says, then the fire of the Lord, Yahweh's fire fell. May the fire of the Lord fire fall on you. May hiyo moto iangukie kila mtu vile mumekaa hapa. Hata muanze kuchemuka tu kidogo tu, hata kwa kuanza na kusema amen. Hata usikie kamoto tu kadogo kwa umbali. You know, it doesn't mean that because you don't have the fire you cannot feel the fire. Hata kuna kijana umeshaona wamekaa, unapenda msichana fulani na hakupendi. Na kabisa hakupendi. Lakini kijana anasema nitang'ang'ana tu. Bwana asifiwe. Yawezekana. Unajua kuna watu nimekutana nao dunia hii, mtu anakwambia kwamba mimi sijui vile huyu alinioa. Sikuwa nampenda, kwanza sipendangi vile alikuwa anatafuna tafuna chakula. Sikupenda kabisa. Alikatazwa hata na my mother. Alikatazwa, you know, unajua kuna wazazi ambao walikuanga wakali wakali. Hata mama kuna kasichana kengine nilikuwa nataka kuleta tu nyumbani, si niliwaambianga. Aliuliza ni wewe tu naweza shika. Unajua ni picha tulikuwa tunapigwa. Kalikuwa kanaitwa Lea, kana mwanya, karembo sana. Kako hapa nilikuwa form 3. Si hata nilikuwa nataka kuona, ni ile tu maisha ya vijana. Sasa tunapigwa picha. Wasichana wako hapa na sisi wanaume tumesimama. Lea ako hapa karibu na nijui. Sasa hiyo anijui, kumbe anajua, anataka asikie kama nitasema ni bibi. Na huyu umeshika ni nani? Kwa nini huwezi ukapigwa kama wengine, usimame kama wengine? Oh, wewe no wewe sagorire, you know? Na huyu msichana nilikuwa nahubiria, hata alikuwa na amekuja kanisa mara mbili. Sio ni mpango mzuri. Mama yangu hakutaka kusikia. Alisema ulienda shule ama ulienda kutafuta warembo? Nikasema shule. Sitaki. Na hiyo inatosha unajua. Lakini siku kaliniacha, lakini niliwaambia si mimi kaliniwacha, kalipata kijana anaitwa Kariuki, very handsome young man. He was handsome. So it was okay kuniacha akapata. Lakini nikiangalia Mungu ni mwema. Kama ningeoanga hako Karea, singekuwa hapa leo, singekuwa pastor wetu. Kwa hivyo kuna tulea twingi tu tulikuachanga, ungekuwa Amerika hii. Amerika. Anyways. Unajua kuna wakati unasikia ya kwamba Mungu anatumanga moto. Kuna moto ingine Mungu anatumanga ili azime moto ingine ambayo ilikuwa imeachwa. Kuna mioto ambayo ilikuwa imeachwa. Anasema then Yahweh's fire fell and consumed the burnt offering. He is repairing what has been lost.
He is bringing fire that has not been there. May the Lord bless us. May he give us that fire. And I'm seriously asking the Lord ya kwamba Mungu akupatie moto ikawake katika maisha yako, ya kwamba moto ikawake kwa nyumba yako. Hata kama uko hapa, watoto wako Kenya, Mungu atume huo huo moto ukawake kwa watoto wale, na wasimame uone kwako kuna moto wa kiroho. Neno la Mungu linasema ya kwamba moto wa Mungu ulipokuja ukachoma ile bull, ukachoma na mawe, Biblia inasema it leaked the waters, papa. Leaking, mnajua leaking nyinyi, mnajua Kiingereza? Do you know what is to leak? Kuramba, haijakunywa ni kuramba. Yaani moto ya Mungu ni nzuri hivi kwamba hii maji mlimwaga hapa yote ni mingi, lakini moto ya Mungu inapokuja haikuli hiyo vitu, ni kuramba tu. Ni kuramba. Yaani imeisha. Mnaelewa kweli? Are you understanding the words coming out of my mouth? Winnie, unaelewa ya kwamba Mungu akija kwa maisha yako, hayo mambo yanakusumbua atayarambaramba tu. Itatolewa tu hivi uone, ushangae Ngai ndagĩũke imo mũthĩa mũrathime Mungu. Hata hiyo makaratasi imekwama, arambe immigration. Usikie sabato ijayo unasema ya kwamba niko na ushuhuda, niko na ushuhuda tofauti. Bwana asifiwe sana. May the Lord do that into your life because he can do it. Ngai witũ ndaremetwo nĩ gũtũhonokia na gũtũrathima. Ngai ena ũndũ arenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Hayo mambo yamesumbua hawa watu, hii mambo yamesumbua hapa. Siku moja Elijah akasema tuma moto Mungu. Waliomba kutoka saa 3 mpaka saa 9. Elijah aliomba seconds na moto wa Mungu ukaja. And when all the people saw it, they fell face down and said, Yahweh is God. Yahweh, he is God. Elijah hana hiyo wakati. Elijah hana hiyo wakati. Mumeona eh? Mumeona ni Mungu eh? Elijah akasema, wapi wale watu? Wapi wale watu? Imoto ile si Bwana asifiwe sana. Hawa watu wamewakosesha wako wapi? Bring them on. Shika wao. Leta wote. Wakashikwa. Watu kama kuna kitu watu wanapenda ni hiyo. Hakuna mtu alipotea kulingana na Biblia. Wakapelekwa kwa Kishon Valley. Hapo aliwachinja. Hutapotea. Yaani mtumishi ya sijui hapo usiniulize, lakini alikata. Leta kichwa chwa, leta next. Next. Watu wengi sana, 400. Watu wa mbali, viongozi wa mbali. Tuendelee mbele. Anasema namna gani? Alipofanya hivyo tena akasema kwa Ahabu, ameua, amemaliza kuua. I want it, it's so complicated. Ameua, akaambia Ahabu, thiĩ ũkarĩe, sina shida na wewe. Umeona eh? Umeona Ahab eh? Umeona ukicheza na Mungu vile utafanywa? Umeona? Unafikiri kama wewe ni Ahabu utaongea, utaambia huyu Elijah wewe ni trouble. Already he is trouble. Na hahoi haendi chini kwa sababu anamtetea Mungu. Acha niwaambie watoto wa Mungu, moto ya Mungu ikishika wewe, usireduce speed. Don't. Hata kama utachukiwa is okay. Kwa sababu at the end of the day, it is God that will give you that eternal life. Na usimuache. Don't. Hang on to him. He told Ahab, go eat and drink. I like this. I wish we are starting now. Elijah akasema, because I can hear the sound of the rainstorm. Si mvua, ni rainstorm. Ini muraigua hii. Sage, unasikia? Yaani ya Elijah anaambia Ahabu, enda ukakule. Ni unajua vitu ya kitabu sielewi. Anamwambia enda ukakule maana ninasikia sauti ya mvua. So what does that mean? Anamwambia kwamba mvua ikija you might not be able to eat. Kula sahi because mimi ninasikia. Kuna mtu ameimba wimbo ya pekee sana anaita marurume. Mayane marurume mairathimo burere hag mayane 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 marurume mairathimo burere. Reke kwire yale Mungu amekupatia saa hii Jane ni marurume tu, marurume ni thunderstorm. Elijah anasema ninasikia. Do you know hakuna mawingu by the way? Lakini Elijah katika macho yake ya kiroho anasema ninayasikia.
Nina sikuona, I can hear. I wish Mungu atufungue masikio hata na sisi tuanze kusikia marurume kutoka kwa immigration. Marurume. Mungu asikie, Mungu akusaidie kuona vile anakubariki kesho. Mungu akupatie kusikia vile kesho atapeleka hili kanisa la top. Mungu atusaidie kama vile ndugu Muriuki ametutisha hapa ya kwamba Kiambogo is on fire. Bwana asifiwe. Because he can see it. And so Ahab went to eat. When he went to eat and drink, Elijah did not go to eat and drink. He went up to the Mount Carmel and then bowed down to the ground and put his head between the knees and he prayed unto the Lord. Endelea. Na akaomba Mungu. Alipoomba Mungu akaita mfanyikazi wake. This is very interesting. Akaita Gehazi, uka. Njoo. Nataka uende ukaangalie. Go up and look towards the sea. Do you know he never told him what to look for? Au mnaona ni mimi mnaona hapo Martin, you know you are a preacher like me. Is there anything? What did he, if he tells you who was told to go and look, what will be the next question? I know. Uambie mtu ya top, hebu enda ukaangalia hapa. Atoke? Hapana. Atauliza ninaenda kuangalia nini? Elijah has told this man, go and look towards the sea. The Bible says, so he went up, he looked, and he said what? Nothing. Elijah akamwambia, go back. He went and he looked, and there was what? Nothing. How many times have you waited? How many times umeenda kwa mailbox? Ukafikiri kamekuja. Unapita yote unaona, kai, tamema tili maroka. Mungu anakwambia, go back. Go look. He comes back, tells Elijah, nothing. Tells him, go. Go, go, go. Who is this one sending? Who is this one sending? Nani anatumana? Elijah anatumana kwa nini? Let me see if you are following. Thank you. Elijah amesikia, anataka haka kamutu, hakajafikia level ya kusikia. Karakini kako kwa level ya dini. Bwana asifiwe. But again, this man, the only thing he can do is to look and see. Because Elijah already has heard the sound of that rainstorm. I know hii kitu si niliwaambia ni mahubiri marefu leo. Na hatujafika nusu. Bwana asifiwe. Hey, the Bible says what? Go. He comes the third time. He says what? Sijaona. Akaambiwa nini? Go back. And he comes back, says what? Who am I preaching with you today? He says, I don't see anything. Elijah doesn't give up. Hata wewe ukikaa na watu hawaoni, don't give up mpaka waone. Mutire hamjafikia mahali ya kusikia, lakini nitakufanya uone, because ukiona itaweza kusaidia. Kakarudi mara ya saba. When he went the seventh time, he looked and he saw. What did he see? Come on, a what? A small man's hand. Okay? He saw a small and kama a size. Aliona a cloud, aliona wingu kapari kadogo. Na Elijah alisikia nini? Wacha nione na wangapi tu. I think pande hii ndio kuna maneno. Rainstorm, brother, alisikia mvua ya gurumo. Haka kamutu kameenda kuangalia, kakaona nini? Sio sound, akaona cloud. Kama aliona wingu kadogo, akaja mbio, amesema nimeona kuna kawingu kadogo. Elijah akamwambia, sikia, enda uambie Ahab kimeumana. Enda uambie ni gwathuka, gwathuka okay. Oremwe, go tell him to get ready. Hiyo ni mvua, hiyo kitu uliona ni mambo makubwa. May the Lord akusaidie. Hako unaonanga kawingu. Don't despise. Don't despise that small cloud. Don't. Hako unaona kadogo, shukuru Mungu. Haka unaona kakanisa kadogo, shukuru Mungu. Kwa sababu this is a movement. Bwana asifiwe sana. Huyu mshiriki unaona hawezi, siku moja ataweza. Huyu unaona analeta dola 10, kesho ataleta 100. Yes, today we are giving 200 ya Kiambogo, lakini Mungu tunaleta zaidi because tunataka kuwa level ya kusikia mvua. Maya ni marume, turaigua ithuĩ marume. Hakuna mawingu lakini tunasikia sauti. Mungu akatuma Ahab, akatuma huyu servant, enda uambie Ahab. He wanted him to get involved, be part of this success. Tondu muthi ĩrĩa ĩkura gũkũ, ile mvua itanyesha hapa haijawahi onekana. Akamwambia enda umwambie ajiandae, na chariot zikaandaliwa. As we finish, enda next. Unasema ya kwamba alienda kwa Ahab akamutayarishia. Ahab ondoka. In a little while the sky grew dark with the cloud. Bwana asifiwe. What do you think was going on in Gehazi's mind, or I mean the servant's mind? Alisema kawingu kadogo. Unadharau. Do not reject, do not despise the small clouds in your life, because in a little while they will grow darker and darker, pregnant with rain, and you will feel the downpour, kwa sababu ni Mungu Mwenyezi amesema. And so Ahab got in the chariot na akaenda, ameacha Elijah, ameondoka na gari zote zimeenda. Elijah is still in the mountain. Ataendaje nyumbani Elijah? Sikia, interesting, sikia. When you know who you serve, you don't care about the chariots of Ahab. Now, the power of the Lord was on Elijah, and he tucked in his, unaona ile kwa sababu ako na ile nini, gown, whatever you call it, kanzu. Sasa ni mbio. Sasa wewe gari zimeenda, utaenda mguu. Akashika hii akataki hapo. Tuko pamoja? You people. James Mamanyi, unasikia baba? Akasema gari imefanya nini? Matajiri wamefanya nini? Amaangalia akasema amesema namna gani? Imeenda gari ya Ahab. Watumishi wa Ahab. Amebaki peke yake bila nini? What do you do wakati wote wangekusaidia wameenda? You know what you do? You look up. Yeah, when they all leave, look up. Pastor, washiriki waliendanga, is okay. Look up. Look up. Washiriki, umeachwa na wengine, look up. Because that is where power comes from, and that's what we need. You don't need a lot of people to make you strong. You need this God to make you powerful. That's all you need. And the Bible says the power of the Lord was on Elijah, and he tucked in his mantle under his belt and he ran mbio. Wacha nikwambie, unaona huyu ni Ahab amekalia chariot. Farasi wameenda kuru kuru, wameenda mbio, naye Elijah amebaki, amekuja mbio, na kuna darkness kwa sababu ya mvua. Akaona kama mtu vua, kuangalia anashindwa ni nani. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe hinya ũthiĩ ũhĩtũkĩte ngari cia itonga. Mungu akubariki. Uende ukipita wengine waliokuacha mbele, wale waliotangulia uwapite, wakiangalia wanauliza ni nani? Ni Muriuki. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The Bible is saying, and he left and he went off. I like the ending of this chapter because it ends with the man of God. It ends with the power. Mungu akusaidie na wewe umalizie maisha yako na nguvu. Usimalize kwa kuisha. Hata sasa kilio akibadilishe kiwe ni furaha. Masumbufu yabadilishwe, akupatie moto, akupatie nguvu na uende ukiendanga. Upite kabisa. Bwana akubariki sana. Wewe ambaye ulikwama kwa sababu hauna makaratasi, haungeenda shule, haungefanya kazi ya maana, unaishi livini si kwa kupenda kwako. Kwa sababu Mungu akubariki, inawea kwamba utatupita, utapita wale walikuwa wanasemanga niko na makaratasi. Kuna wengine wako na makaratasi hata hawajakanyaga nyumbani. Mimi nimeshaona watu kwa hii kanisa wamebarikiwa. Wamebarikiwa na hiyo kakitu. Wametembea karibu dunia mzima. Nyinyi hamjui. Watu wamebarikiwa. Unasikia hamjakuja hapa Greece, wacha niwaonyeshe hii hapa kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki sana kwa kutujulisha what God can do. Hata mimi sijakanyanga Greece na nilipatanga hiyo kitu kitambo. Hata niliambia huyo mtu nikamwambia utanionyesha vile tutapita. Hata mimi nataka kwenda Greece. Kwa sababu Mungu akikubariki you have to overtake wale walikuwa. Huwezi ukakaa vile ulikuwa. Ni vizuri ukibarikiwa tupite ili tujue ya kwamba bado nguvu za Mungu ziko. Mtu ametembea ameenda sijui ni dunia ngapi sahi na ni juzi tu. Na nikiangalia vile ninaona dalili inaendelea, Ninaona siku hizi akienda anasimama na Trump na Elon Musk wakiongea, namwambia kuna kanisa inaitwa Top, unaweza kuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. What am I trying to... May this be your chapter of life, that you finish great and strong. Yani, I wish I can say this in Kikuyu. Ati Ngai akũrathime kĩrĩa gĩothe wagĩte ũnengerwo na kĩngĩ nginya acio marecia nĩ mateng'erete mũno makuonage ũhĩtũkĩte mbere yao. Yani Mungu akubariki, akubariki njia hii ya kwamba wale walifikiri unajificha mapangoni, wale wanafikiri hauna chakula, ubarikiwe, uwapite wao wanasoma namba za nyuma. Unaamini? Kama unaamini njoo hapa tuombe nawe. If you believe that, wale tu wa kuamini, wale kama unaamini utaendelea kuishi mapangoni, naita wale wanaamini saa hii ya kwamba Mungu tusaidie. Kwa sababu mimi ndio nataka anisaidie zaidi, hata mimi niende Rumi, niende Turkey, niende Greece, niende. Bwana asifiwe sana. Na usijali hata kama hujaenda, kama hautaweza kwenda mbali sana, panda gari, enda Seattle. Njoo tu, njooni tuombe. We want to pray together. We want to ask the Lord to help us. And this is not me praying for you. You are coming to pray for yourself. You are coming to tell the Lord to do it for yourself. Yawezekana uko hapa haujaomba. Yawezekana haujamwambia Mungu take control. If someone is behind you, give them some room. We still have some people. I know there are people who are coming here who are genuine in prayer. Najua kuna watu wanakuja hapa ambao wanasema Mungu, hii ombi, I'm seriously praying that you make something, make a difference in my life. And he is going to make a difference in your life. Trust me, he is going to make a difference in your life. Whatever it is. Yawezekana ni watoto wako wanateseka, yawezekana ni watoto wako wanaumia, yawezekana watoto wako wamekwama. May the Lord give them the power from heaven for them to overtake other children as well. And even though God has brought us in this country, may he give us power. We overtake them that we found. He is able. He is able. He is able. The God of Elijah. In fact, ukisoma kitabu cha James kinasema ya kwamba Elijah was a man like us. Exactly. And he prayed, closed the heavens and opened the heavens. We too can do that. We can do that. May the Lord bless you. I want us to pray for those that are in the conference that is starting tomorrow. The ones who will be here and even the next week, because we are having a ladies conference as I hear, and we have a speaker that is coming here who is going to bless us. We have had her before. Tatubariki, and we are also going to dedicate flags. We have flags here because we said we need to acknowledge them that are of this church, and they are from different states, I mean countries, and we're going to dedicate that. And I'm going to pray for you, and I'm praying for myself. Kwa sababu kama kuna kitu Mungu nimemuomba ni kwamba anipatie kuwa overtake, na wewe uombe tu overtakeane sisi wote. Wacha hii barabara zetu tu overtakeane, tukiendelea kuona vile Mungu anaendelea kutubariki, and he is able to do that, but you have to be consistent like Elijah. Lazima na wewe uwe na msimamo kama Elijah. Huwezi ukaa saa hii uko huku husikii sauti ya Mungu, unasikia sauti ya majirani. Start to listen to the voice of the Lord, because Elijah could say, thus says the Lord. Right? He is able to change your tomorrow. He is able to change your tomorrow. He is able to change your mountain to be the place of success. Inaitwa mountain top experience. Do not ignore those small clowns. If God has blessed you, please don't ignore. He is able. Hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, asante sana kwa wakati ambao umetupatia. Asante kwa sababu hakika Bwana tumeuona mkono wako. Asante kwa sababu hakika Bwana umetutendea na umenena na kila mmoja hapa. Lord, I want to thank you because you have reminded us of this great man called Elijah. We have extended our time because we wanted to hear verse 46 of chapter 18 that is saying, and the power of the Lord came upon Elijah, which is reminding us when we do the work of the Lord, the power of the Lord will come to us. It is our sincere prayer Tumesimama hapa sote kwa sababu tunaomba ya kwamba utupatie hiyo nguvu itokayo kwako, nguvu ya kuponya magonjwa, nguvu ya kumaliza shida na nguvu ya kufungua hicho kimefunga hiyo barua ambayo tunangojea. Wengi wetu wamekuwa wakiomba Bwana. I want to believe that you are still God who was there and who is here and you will always be God. You never change. Lord, help us. We all have come before the altar because we have a prayer in our hearts. Kila mtu ombi lake ni tofauti na mwingine. Mwathani ndĩrakũria ũtũigue. Bwana nakuuliza utusikie. May you hear us, Lord. We need the power from you. We want to overtake the chariots of Ahab. We want to overtake the chariots of this world. We want to overtake the chariots of our challenges. We want to overtake the chariots of our enemies. We might be accused as the troublers of Israel. But Lord, you know where we stand. Help us to always stand before you, so that when we encounter these prophets of Baal and Ahab, we can always tell them what it is. Because yes, Lord, you want us to listen to you. Now, all these men and women have come here because they have a special prayer. Some are praying of their families back home. Some are praying because of documents. Some are praying about work and finances and anything they are praying about. Lord, hear them. Kila mtu ako na ombi lake, mtimizie, na ikitimika na ukiitimiza, Bwana wacha wajue hakika ni ile ombi aliomba. Be with us not only now but forever. We have flags that we want to dedicate. These flags are representative of countries that are in this church. I ask you, Lord, whatever they do, may whoever sees them see a metropolitan church and bring more people into thy household so that they may be blessed like us. In Jesus' name I pray. Amen. Amen and amen. Amen. And may the Lord bless you. May he cast his face upon each and every one of you.